Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika dimba lako pekee la kimichezo hapa Tanzania. Hapa nazungumza si pengine bali ni Winner Media pekee, sehemu ambayo unaweza kujipatia stori zote kubwa muhimu ambazo unaweza kuzikosa sehemu yoyote, lakini hapa ukaweza kuzipata wakati wowote saa 24 pindi ambapo tu ukiamua wewe peke yako kuweza kuzipata taarifa hizi. Cha kufanya ni kitu mbona ni rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, kwa sababu unakuwa unapokea ujumbe ama notification ikikutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imejili, nawe bila shaka unaingia na kuitizama Winner Media. Pia maoni yako ni muhimu kabisa, kwa sababu unayo haki ya kutuachia maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Niandikie unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, taarifa moja kubwa kweli kweli ni kuhusiana na nyota mkubwa ambaye anakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Ni nyota gani huyo ambaye anakwenda kutambulishwa siku ya Yanga Day, na watu wangependa kumjua kwamba ni lipi limetokea mpaka ikawa hivyo, na je, ile safari yake ambayo alidaiwa kwamba anakwenda safari, je, hiyo safari ndio imeweza kutamatika hapo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga? Tutakwenda kujua hapa hapa leo ndani ya Winner Media. Bana, mashabiki wa klabu ya Yanga kwa siku ya jana walikuwa na meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe wakiendesha zoezi la kusafisha mazingira huku na kule kuelekea kilele cha wiki ya wananchi zikiwa zimebakia siku tatu tu mkononi mara baada ya kile kuweza kutokea. Tutakwenda kujua ni yapi ambayo yameweza kujiri kuelekea wiki ya wananchi na zile supplies zote ambazo zimeweza kutokea. Unaona bana, klabu ya Yanga kupitia kocha wake pia Miguel Gamondi, unaambiwa kwamba ndio wametaka huo usajili uweze kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Tutakwenda kujua ni kwa nini Gamondi amemtaka nyota huyo, ila malengo ya Yanga nataka tuifanye iwe klabu namba 5 Afrika. Haya si kauli yangu, ni kauli ya kocha mkuu wa Yanga. Malengo ni kufanya Yanga kuwa ndani ya top 5 barani Afrika. Kuna timu nzuri na tunahitaji kufanya jitihada kubwa zaidi kufikia hayo malengo. Huyo ni kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi akiweza kuzungumzia juu ya kile ambacho yeye anakiona mpaka sasa hivi, ikiwa ya kwamba wanakwenda kuweza kufanya ama kuzungumzia kuhusiana na kile kinachoenda kutokea. Lakini unaambiwa Amri Kiemba, mchambuzi wa soka, anasema ya kwamba Yanga ina mashabiki wengi kuliko Simba, lakini swala la kwenda uwanjani wanazidiwa na Simba, ila waambie kuna supu ya bure wanajaa. Hao ni mashabiki wa Yanga. Huu umekuwa ni mjadala mkubwa zaidi kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Kumekuwepo na taarifa kwamba wananchi wamegoma kwenda uwanjani, ila kwenye mambo ya kuhusiana na kile kinachoitwa supu, viingilio vya bure, unaambiwa mashabiki wa Yanga wanajaa. Hii imeweza kutia aibu kweli kweli. Lakini Privadinho, huyu ni mtu wa idara ya habari pale Yanga, ameweza kuzungumzia hilo swala kusema kwamba hatuwezi kutangaza tumemaliza tiketi wakati tiketi zipo ili kufurahisha watu. Sio mara ya kwanza tumeona sold out, alafu mtaani watu wanagawa tiketi kisilisili, na wakati mwingine uwanjani kuna mapengo kibao ama vitu viko wazi kwa kabisa. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba wenyewe hawawezi kutangaza kwamba sold out wakati bado tiketi unakuta watu wamejaa uwanjani. Unaona bana.
Unaona bana, lakini unaelezwa kwamba Dulla Makabila, unafahamu ya kwamba Dulla Makabila alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa pale katika kikosi cha klabu ya Simba. Alikuwa kama ni shabiki wa klabu ya Simba, lakini mara baada ya Haji Manara kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba na kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, unaambiwa Haji Manara naye akahamia Yanga. Sasa leo kulikuwepo na tamasha ambalo linakwenda kutokea tarehe 4, ambapo tamasha hilo ni Ubaya Ubwela, tamasha la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tamasha hilo wakatangaza hapa nazungumzia watu ambao watakao perform ndani ya Simba Day. Jina la Dulla Makabila lilikuwepo, lakini kilichoweza kutokea ni kwamba mashabiki wa Simba walimkataa, wakasema kwamba huyo hastahili kabisa kuwepo kwenye tamasha letu kwa sababu huyo ni Yanga. Rasmi wasanii watakaotumbuiza kwenye kile cha tamasha la wananchi la Simba Day ni Alikiba, kuna Joh Makini Mwamba wa Kaskazini na Chino Wanaman ndo atakaokuwepo, lakini jina la hapa anazungumzia Dulla Makabila limeweza kuondolewa ndani ya kikosi hicho. Lakini huyu mchezaji mpya wa Simba atatambulishwa siku ya Simba Day, jina lake bado alijaweka wazi, wengi wakisema kwamba ni Mpanzu. Mpanzu atakwenda kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Mara baada ya taarifa kuwa nyingi, inaelezwa kwamba kama ulizani ni Elie Mpanzu imekula kwako mwana Simba huyo, anaelezwa kutua sio yeye bana, huyo ni mtu mwingine tu, mchezaji ambaye yupo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo watu walijua kwamba Mpanzu pengine ndiyo mtu ambaye anakwenda kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kumrazi, lakini imekuwa ni tofauti. Unaona bana. Red Arrows ndo watu ambao watakwenda kucheza na klabu ya Yanga. Kocha mkuu wa Red Arrows ya Zambia Chisi Mbwene amesema baada ya kupata mwaliko wa kucheza na Yanga katika kilele cha wiki ya wananchi imekuwa ni jambo zuri kwao, kwani wanaenda kukutana na timu imara itakayowapa changamoto mpya. Timu hiyo ambayo ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia ZPL itawasili muda wowote nchini kwa ajili ya kusherehekea mchezo huo muhimu unaosubiriwa kwa hamu utakaopigwa Jumapili Agosti 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaenda kukutana na timu nzuri ambayo itakuwa ni kipimo kizuri kwetu, hasa wakati huu ambao tuko katika maandalizi ya msimu ujao. Isingekuwa rahisi kukataa mwaliko waliotupatia, kwani tuliamini wao pia ni mabingwa na watatupa ushindani, alisema Mbwene ambaye ni kocha wa Red Arrows juu ya hiki ambacho kinachokwenda kutokea. Unaona bana, Kibu Denis amfuata Chama. Hii ni taarifa ambayo sasa ndio nafikiri ungependa kuweza kujua. Yanga wameamua kuvuruga watani wao wa jadi Simba baada ya kuwachukua wachezaji wake muhimu msimu huu. Baada ya kumchukua Clatous Chota Chama, alikuwa mchezaji tegemeo katika kikosi cha Simba. Yanga hawajatosheka, sasa wanamtaka Rastaman. Kwa mujibu wa maelezo ya meneja habari na mawasiliano ya Yanga Ally Kamwe, ni wazi kuwa huu sio utani. Kibu Denis ameshamalizana wananchi na anaweza kutambulishwa katika kilele cha wiki ya wananchi Agasti 4. Akihojiwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuhusu usajili alisema hawezi kusema wamefunga usajili kwani dirisha bado liko wazi na lolote linaweza kutokea. Lakini pia Ally Kamwe ameendelea kutamba kuwa watamchukua Rastaman ambaye ataungana na kikosi cha Yanga kabla dirisha la usajili kufungwa. Ukweli ni kwamba mpaka sasa klabu ya Simba haijui Kibu Denis yupo katika mwafaka gani, wakieleza wenyewe kuwa mchezaji huyo hajajiunga na wenzake kambini mpaka sasa licha ya kuwa alisaini mkataba wa miaka miwili na klabu hiyo, na wakidai kuwa watamchukulia hatua za kinidhamu, na pamoja wameshaanza kwa kutuma ujumbe kuelekea katika klabu yake ambayo inaitwa Kistandi, ambayo inadaiwa kwamba imeweza kumchukua kwenda kwa ajili ya kufanya maandalizi. Ni wazi kuwa Kibu anataka kucheza na Clatous Chota Chama na anakuja kuongeza kitu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri ni yapi atakayokwenda kujili katika sakata hili la Yanga na Kibu Denis. Je, mkataba utafikiwa ama itakuwaje?